Anataka toba. Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 4 mstari wake wa 17, Mathayo 4 mstari wake ni wa 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alihubiri toba akiwaambia wanadamu wageuke kwa njia zao mbaya, njia mbaya, njia mbaya, matendo machafu, matusi, zinaa, pornografia, punyeto, masturbation, matusi, siasa chafu, ufisadi, ulevi, ugomvi, kiburi. Mungu anakuambia geuka, wachana nayo. Kiri mbele za Bwana, wachana nayo. Unalala na bibi yenyewe na unajiita bingwa. We si bingwa, we ni mtoto wa Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Walala na mume wenyewe, unajiona mrembo, we si mrembo, we ni mtoto wa Ibilisi. Una pesa, hawezi postpone kifo. Kuna watu wanalipwa mochari, we ndio customer wao, mimi ni customer wao. Unafikiriaje? Kuna watu wanalipwa mochari, wanakungoja, wananingoja mimi. Tengeza njia yako mwenyewe, tengeza njia yako kwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo. God will not compromise with the standard of holiness. God will never compromise with the standard of righteousness. Na anasema it is appointed, it is appointed for men to live once, then they will die, and after that they will face judgment. Katika Ibrania 9 mstari wa 27. Mimi na wewe ni marehemu watarajiwa. Wewe ni marehemu mtarajiwa, mimi ni marehemu mtarajiwa. Swali ni moja, swali ni moja, unatarajiwa wapi? Paradiso milele ama jehanamu milele? Kama ni kuzini, umezini sana. Kama ni kuiba, umeiba sana. Kama ni kiburi, kimekuwa sana. Kulala na bibi za wenyewe, umefanya sana. Kuangalia pornografia, kutukana, kuongea misaa ya kipuzi, umefanya sana. Yesu anakwambia, Yesu anakwambia geuka, geuka kwa njia mbaya kabla hujaitwa marehemu. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu akisema tubuni. Yesu alihubiri akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kabla Yesu amwage damu alihubiri toba. Kabla Yesu amwage damu alihubiri toba. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kuiwacha njia mbaya. Kutubu ni kutupilia mbali mawazo yako na kuchange your heart, kuchange your mind na kuchange your deeds. Hiyo ndio repentance. Hiyo ndio repentance. Yesu alihubiri hiyo. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo haina maagano, haina maagano na mtu ambaye atubu dhambi zake, haina maagano na mtu ambaye ana sin willfully, anaishi tu maisha machafu, anajua kwa dhamira zake na anaendelea kuishi maisha machafu. Usiseme neema, neema.
Usiimbe neema, neema na unaishi maisha machafu. Neema haitufundishi kuzini. Neema haikufundishi kuchukua bibi ya wenyewe. Hiyo si neema, hiyo si neema. Neema haikufundishi wizi. Neema haikufundishi uongo. Unajua neema ni Kristo. Yohana 1 mstari wa 17 na 8. Sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, neema ilikuja kwa mkono wa Kristo. Neema na kweli. Watoaji mimba hawaingii paradiso. Ni ngapi umesema zitolewe? Yesu anakuambia tubu. Yesu anakuambia utubu. Wewe nani? Wewe mimba ngapi umesema zitolewe? Pornografia ngapi umeangalia? Udanganyifu ngapi unaendelea kudanganya? Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, alafu uende Golgotha kwa imani ukasulubiwe pamoja na Yesu Kristo. Damu ilimwagika kwa mwili wa Yesu Kristo ili dhambi ya mwanadamu ipate kuoshwa, ili dhambi yangu na yako ipate kuoshwa. Kristo alimwaga damu. Kristo alimwaga damu, aliishinda dhambi msalabani. Hauna sababu ya kushindwa na dhambi, hauna sababu ya dhambi kukushinda. Yesu alikushindia msalabani. Anataka obedience, obedience, obedience. Anataka utiifu. Mungu anataka utiifu kwa neno lake, kwa kazi alikufanyia kupitia damu ya Yesu Kristo. Ufunuo 1 mstari wa 5, ambaye alitupenda, ambaye alitupenda akatuosha, akatuosha dhambi zetu kwa damu yake mwenyewe. Yesu alikupenda, Yesu anakupenda, na kwa damu yake mwenyewe Mungu anasema ameosha dhambi zako. Lakini lazima kuwe na respond, lazima kuwe na repentance, lazima kuwe na faith katika damu ya Yesu Kristo. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba na imani katika Kristo Yesu.
Tuko tayari kwa kiama vile watu hawana habari, lakini tuko tayari.
Sawa.